Mashaka.
Come.
Afadhali nimekuona ndugu yangu. Kusema kweli nimehangaika muda mrefu sana kwa tafuteni. Vipi wengine wako wapi?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi, unajua. Yaani mimi nimeelekezwa na mdada na mimi nimekuwa nimepotea, yaani sijui niende wapi, sijui nikakutana na mdada akaniambia ananielekeza njia. Alivyoniambia kwamba nimsubirie, kuna jamaa alipita akamfuata akaniambia mimi nimsubirie. Kumsubiria kwangu kote nimekaa nimechoka mpaka nimeamua kuondoka mwanangu. Ndio nimekaa hapa sijui naenda wapi, yaani hata sielewi.
Bahati iliyoje ndugu yangu. Wakati natafuta njia kutoka kwenye msitu kwenda nyumbani, nimekutana na mtu amenielekeza njia kutoka humu.
Quoi?
Sasa ni vyema tukaongozana Mashaka. Tukatoka humu tukaondoka nyumbani kwa pamoja. Humu ndani sio sehemu salama kabisa.
Toi tu es avec la chance. Où est le passage, non?
Sijajua kama hiyo njia ni huku ama ni huku.
Wewe, si nilikwambia unisubiri?
Dada. Naomba unisamehe. Dada, naumia. Naomba unitoe hapa.
Wewe nyamaza. Nafunga huo mdomo wako. Hivi wewe, yule kijana unaomfuatilia hapa msituni unamjua vizuri?
Hapana dada.
Na unajua kama ana nguvu za ajabu? Unajua kama ana nguvu za ajabu?
Hapana.
Imekuwaje unamfuatilia mtu ambaye umjui? Mtu umtambui, umemuona tu, unaanza kumfuatilia.
Dada, sio mimi.
Hisia. Hama kweli we mdogo wangu bado hauna akili. Kwa hiyo hisia zako wewe zitupelekee sisi wengine pabaya. Angekuzuru au ningekuwa nimekufa ungeniona hapa sasa hivi? Kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Ungenisikiliza mimi dada yako, leo hii angekukuta haya aliyokukuta. Bila ya kumfuatilia yule kijana, leo hii ungekuwepo hapa kwenye adhabu. Ningekupa adhabu na kuuliza wewe.
Dada, nimekosa. Naomba unisamehe.
Kwa nini hujataka kunisikiliza? Ungenisikiliza yote angetokea.
Naomba nitoe hapa. Naumia.
Yeye unatia mauzi. Wewe. Laiti kama ungejua ninavyojisikia ndani ya moyo wangu, ungefunga huo mdomo wako. Tena usirudie kuongea maneno naumia. Unaumia kitu gani? Wewe mpuuzi nini?
Nisamehe dada.
Sawa. Adhabu yako bado inaendelea. Na utaendelea kuwepo hapa mpaka nitakapomaliza kazi yangu. Kwa sababu naona tunapandana sana kichwani. Utanisamehe sana mdogo wangu. Mpaka nimalize hii kazi yangu ndio nitakurudia tena na ndio nitakufungua hapa.
Mbona umechelewa? Na uliondoka muda mrefu. Ulipitia wapi?
Kwanza kabla ya yote, subiri nikupe taarifa. Hivi unajua kuna baadhi ya vijana humu ndani hawajuani?
Hawajuani? Wewe umejuaje?
Wakati natoka kwenye safari zangu, niko njiani, kuna kijana aliniita. Kipindi nazungumza na yule kijana, kuna kijana mwingine alitokea mbele yangu. Na yule kijana alinionyesha dharau kubwa sana, na mimi sikuipenda. Hivyo nilibidi nimwambie yule wa mwanzo anisubiri pale pale niende nikamalizane naye yule. Wakati nataka kumalizana na yule mtu wangu, ndipo nikasikia nyie mnaniita. Nilivyotoka kwenye makao yako, nilimkuta yule kijana njiani akiwa na mwenzie. Hivyo nikaamua kuchukua jukumu la kuwatenganisha. Ila ninachoshukuru na kufurahia, nilifanikiwa kuwatenganisha.
Oh. Hongera sana. Na hiyo ndo kazi kubwa tulionayo humu ndani. Lakini hawa mimi kilichonileta hapa ni kuhusu ile jambo letu. Tafadhali ningeomba unisaidie kwa Kwa sasa nahitaji msaada wako kuliko kitu kingine.
Sawa, nitakusaidia, lakini kwa niaba yako.
Naelewa kabisa utalifanya hilo kwa sababu yangu. Lakini tafadhali naomba isichukue muda mrefu. Pia kuna kitu kingine. Winnie kwa sasa hayuko sawa. Ni ana hasira sana. Na kwa jinsi ninavyomuona anaweza akachukua maamuzi magumu ambayo kwa sasa hayakupaswa kufanyika. Mimi ningeomba tuwe naye makini sana.
Hilo mimi halinihusu. Hilo ni kati yako wewe na Winnie.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Hivi nyewe wa madera bado mnaendelea kunifuatilia tu? Hivi mnanichukuliaje? Mnanichukulia mimi ni tozi sana au ni malaya ambaye ninapenda mademo tu muda wote? Sikia nikwambie wewe kahaba. Nilikutana na kahaba mwenzako hapo nyuma na nikamwambia kabisa mimi sina pigo kabisa za kufuatia fuata mademo. Sasa wewe kama umetumwa uje kunitega, mimi sitegeki kabisa wewe dada. Umenielewa? Na mnapata ujasiri gani kunifuata mimi? Eh? Hivi mnanichukuliaje yani? Mnanichukulia shombe shombe au? Mimi katika huu msitu nimekuja kufuata pesa, ila sio nini. Sikia nikwambie. Ukiendelea kunifuatilia wewe kahaba, nitakuua. Maana mimi kutoa uhai wa mtu ni kama kumchinja kuku siku ya sikukuu.